Bwana, hali ya usalama katika nchi ya Haiti imeendelea kuwa mbaya na kusababisha mfululizo wa machafuko ambayo yanaendelea kutokea katika nchi hiyo ya Haiti, hiyo ikiwa ni baada ya gereza kuu kuvamiwa na kupelekea maelfu ya wafungwa kutoroka na baadhi ya watu kuuawa baada ya tukio hilo la gereza kuu kuvamiwa. Kwa hiyo inasababisha pia hata magenge ya wahalifu kuwa wengi katika nchi hiyo, kwa sababu haujui waliotoka magerezani ni wangapi na wameingia mtaani pia kufanya nini. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi, hali ya usalama nchini Haiti imekuwa sio nzuri. Sasa usiku wa kuamkia leo, makundi ya watu wenye silaha yalijaribu kuteka uwanja wa ndege wa kimataifa wa nchi hiyo wa Toussaint Louverture uliopo kwenye mji mkuu wa Haiti, ambapo walipambana kwa bunduki na vikosi vya usalama. Hapa nazungumzia usiku wa kuamkia leo tarehe 5 mwezi wa 3 2024. Sasa mashuhuda wa uvamizi huo wamesema walishuhudia gari la kijeshi likiwa kwenye njia ya kuruka ndege likifyatua risasi dhidi ya makundi ya watu wenye silaha kuwazuia wasiingie katika viunga vya uwanja huo. Shambulio hilo ambalo limeripotiwa na chombo cha habari cha kimataifa cha Deutsche Welle DW linaelezwa kuwa ni shambulio kubwa zaidi kulenga uwanja wa ndege katika historia ya Haiti, huku likiwa limetokea muda mchache tu baada ya serikali ya nchi hiyo kutangaza hali ya hatari na amri ya kutotoka nje. Lakini pia ukumbuke nchi ya Kenya pamoja na Haiti weekend hii iliyopita nchi hizi mbili zilisaini makubaliano ya Kenya kupeleka polisi maalum nchini Haiti kwa ajili ya kurejesha amani na utulivu, ambapo waziri mkuu wa nchi ya Haiti alisafiri mpaka nchini Kenya, Nairobi, na wakasaini makubaliano pamoja na rais wa nchi ya Kenya William Ruto, ambapo Kenya ilitakiwa kupeleka askari wake 1000 nchini Haiti kwa ajili ya kukabiliana na magenge ya wahalifu wenye silaha ambayo yapo huko mtaani nchini Haiti, ambayo yanasababisha machafuko na kuzorota kwa hali ya amani katika nchi hiyo. Mimi naitwa Nizia Morris na hii ni Wasafi Media.